Leo umeondoka na vitu vikubwa kabisa. Usifiche ushuhuda, eh? Mwambie Mungu asante, napokea. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunapokea vitu vikubwa kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, ibada ya leo ya kusimamisha utajiri kutokana na ufunuo tunainua na kuisimamisha kwa damu yako wewe mwenyewe. Zawadi ya leo ambayo ni wewe mwenyewe uliyetoka juu ukaja kunioa, tunasimamisha zawadi hiyo ambayo umenipa siku ya leo kwa damu yako. Napokea shamba, napokea nyumba, napokea gari, napokea kazi, napokea promotion kwa damu yako, napokea kibali, napokea kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Mtaji naupokea, wateja wengi napokea siku ya leo, afya na uzima wa milele napokea siku ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asante kwa ibada hii, tunaisimamisha sasa hivi, na utajiri wa ufunuo umesimama asubuhi ya leo, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunausimamisha kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe. Na kuanzia sasa hivi hasara iliyowahi kutokea vizazi vyote kutokana na maandiko imefutwa milele, haitakuwepo. Magonjwa yaliyowahi kutengenezwa, vita iliyowahi kutokea kwa sababu ya maandiko leo imefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Silaha zilizowahi kutengenezwa kwa sababu ya maandiko leo zimefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Mafarakano yaliyowahi kutokea, anguko lililowahi kutokea, kuishia njiani kulikowahi kutokea kwa sababu ya maandiko leo ni mwisho, haitatokea. Umaskini, ufukara uliowahi kutokea, wajane na yatima waliowahi kutokea kwa sababu ya maandiko leo imefuta kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ukoloni wa aina yoyote, ubaguzi na utumwa uliowahi kutokea kwa sababu ya maandiko leo imefutwa. Giza, ukiwa, utupu, upofu, hasara, utumwa, mambo mabaya tuliowahi kukutana nayo, mahangaiko tuliowahi kukutana nayo kwa sababu ya maandiko leo imefutwa. Wote waliowahi kufa kwa sababu ya maandiko leo imefutwa. Vizazi vilivyowahi kuanguka, kanisa kuishia njiani kwa sababu ya maandiko leo imefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asante hata kwa ajili ya cheti cha agano la kichwa la kanisa. Leo tunakipandisha juu, tayari kiko mahali hapa kwa damu ya Mungu. Azuiaye amekufa kwa damu ya Mungu. Imekuwa hiyo.
Imekuwa baba hiyo. Imekuwa baba yetu hiyo. Imekuwa baba hiyo. Imekuwa baba yetu hiyo. Imekuwa baba yetu. Imekuwa baba yetu.
Kubariki na kuinua, nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, tunakushangilia kwa ajili ya mambo makubwa uliyotutendea leo. Kwa damu yako imekuwa. Sasa napandisha majira ya ufunuo na kufuta majira yote ya maandiko. Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe, mbele ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mbele ya umati wote wa weupe, weusi na wekundu, mbele ya Amerika, Asia, Australia, New Zealand, mbele ya Ulaya, mbele ya Afrika, mbele ya mataifa yote, mabara yote, visiwa vyote, mbele ya
Amepata zawadi ya ufunuo siku ya leo unaoleta utajiri kwa uhalisia kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Naomba upate kiti pale ulipo. Nataka nijue kama uko ambaye hujaokoka na uko katikati yetu, nataka kuokoka, nione mkono wako. Unataka kuokoka? Wote tumeokoka. Imekuwa. Sasa naomba mnisaidie jambo moja. Nataka safari, nasafiri. Okay, sema Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya safari za ufunuo. Naenda nikiwa na ufunuo kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Hakuna ajali wala mikosi. Naenda na kurudi salama kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Imekuwa. Na mimi sitapungukiwa milele kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Imekuwa. Mungu awabariki. Katibu, mpe katibu, tahesabu kwa ajili ya kwenda salama. Asante kwa yale niliyopokea siku ya leo, ufunuo unaonipa utajiri kwa uhalisia kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa.